Baada ya kusakata kabumbu safi, baada ya kucheza mpira mzuri zaidi kwa upande wa klabu ya Yanga, sasa hapo kesho wanashuka dimbani majira ya saa 11 kamili kwenye dimba la Azam Complex kupambana na Asas Djibouti Telecom, mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza tunakumbuka Asas ilipoteza kwa mabao 2-0. Hivyo Yanga kwenye mchezo wa hapo kesho wao wanahitaji ushindi wa aina yoyote. Hata kama ikitokea wamesare, basi Yanga inakwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Lakini pia kumbuka kitu kikubwa zaidi, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicha Rito. Hapa ninao wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo kesho. Kocha Miguel Gamondi tayari ameweka orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika hapo kesho, na mimi ninao hapa. Jambo ninalolifanya ni kuweza kutaja majina tu ya wachezaji watakaohusika kwenye mchezo. Golikipa Abdul Twalibu Msheri yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Tayari jina lake lipo hapa na ninalo. Kwa hiyo moja kwa moja Abdul Twalibu Msheri atakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia golikipa Metacha Mnata naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Ya maana kwamba hayo ndiyo majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo kwa upande wa magolikipa. Na kwenda moja kwa moja kuwatazama mabeki ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa hapo siku ya kesho dhidi ya Asas Djibouti, mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya awali. Yao Attohoula Kouassi naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja. Tayari mwalimu Miguel Gamondi humwambii kitu, humwelezi chochote kuhusiana na Yao Attohoula Kouassi, ya maana kwamba naye pia atakwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia Nickson Kibabage naye pia jina lake lipo hapa kama kawaida, ni kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia Joso Malisa Mutambala naye pia ameorodheshwa kwenye majina juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo siku ya kesho. Lakini pia Ibrahim Bacca naye pia kama kawaida atakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Wakati huo Dickson Job naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, bila kusahau nahodha Mvaa Kitambaa ndani ya kikosi hicho Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia atahusika kama kawaida kwenye mchezo. Ya maana kwamba hayo ndiyo majina juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Ya maana kwamba jina lake lipo hapa. Moja kwa moja ninakwenda kuwatazama. Hapa ninazungumzia viungo. Yanga ina viungo kweli kweli. Ukitazama Yanga uoni utaponea wapi? Uoni utaishia wapi? Abubakar Salum Shwaboy kama kawaida yupo kwenye orodha. Tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia jina la Zawadi Mauya naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia Khalid Aucho, midfielder wa mpira mtulivu kweli kweli, yupo kwenye orodha kama kawaida. Tunafahamu shughuli yake. Huyu anakifanya kiungo cha Yanga kiwe kizuri zaidi. Lakini pia Jonas Gerald Mkude naye pia jina lake lipo kama kawaida, yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia mambo yapo vizuri kabisa. Yupo Mudathir Yahya, lakini pia yupo Pacome Zouzoua, unaweza kumwita hivyo. Mmoja mchezaji ambaye amekuwa anacheza kwenye ubora wa hali ya juu kutokana na kile ambacho anakitoa ndani ya klabu ya Yanga. Mmoja mchezaji ambaye ni mtulivu. Lakini pia Stephane Aziz Ki kama kawaida naye pia yupo kwenye orodha. Nikitazama hapa kwenda moja kwa moja kwenye upande wa mawinga, Yesu wa Kongo Jesus Ducapel Moloko yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia Farid Maliki Musa naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja, bila kumsahau Mbappe wa Kongo Max Nzengeli naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Nikitazama hapa washambuliaji, yupo Kennedy Musonda, lakini pia yupo Afiz Koninkoni. Hayo ndiyo majina juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Asas Djibouti.